Kumrudishia Mungu wangu utukufu, Mungu wa baba yangu Charles. Ilikuwa ni siku ya juzi tukiwa kwenye maombi usiku, tulipoomba safari ya kwanza tukaenda kupumzika. Kipindi nilipokuwa nimepumzika nimelala, nilikuwa kama niko kwenye ndoto, nikasikia baba anaomba huko nje, lakini nilisikia kama vitu vinatembea kwenye miguu yangu, maana miguu yangu ilikuwa inauma. Nilisikia kama vitu vinatembea. Kushutuka, nikamuona baba amesimama anatuamsha kuomba, tukaamka kuomba. Nikasikia miguu yangu imefunguka. Ninamshukuru Mungu wa baba yangu Charles, ninamshukuru Mungu wa mahali hapa kwa kunitendea mambo makuu, kwa kuniponya. Na zaidi ninamshukuru Mungu kwa wakati mwingine tena, macho yangu yalikuwa hayaoni vizuri. Pindi nilipokuwa nikifungua Biblia kusoma, nilikuwa naona ukungu, nilikuwa siyaoni maandishi vizuri. Lakini kuna mpendwa mmoja siku moja akasimama mahali hapa akashuhudia Mungu kwa matendo yake makuu aliyemtendea. Akasema kwamba nilikuwa naumwa jicho, lakini nilichukua hatua ya kuchukua ile sabuni nikafanya makovu yake nikaweka kwenye macho na macho yangu yakapona. Nami nilichukua hatua ya kuchukua yale maji ya urejesho na ile sabuni ya maombi nikatengeneza povu nikaweka kwenye macho yangu. Kama siku 3 hivi nikaanza kuona ule ukungu ukaanza kutoweka. Ninamshukuru Mungu wa mahali hapa kwa matendo makuu aliyonitendea.